Ya Mungu.
Sasa lugha ulikuwa unazungumza lugha gani kabla ya kuja mara ya pili? Ile mara ya kwanza ulikuwa unazungumza lugha gani?
Hiyo yote ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Sawa, lugha ipi? Mapenzi ya Mungu.
Sasa unajua ndugu amekusia, kuna vitabu ambavyo vinakusia, kuna maswali mengine haitakikani, yani ya msaa ni mbaya.
Sina mzaha, sina mzaha kabisa. Mimi ukiniuliza naelewa lugha ngapi, nitakwambia mimi Kiingereza naelewa, Kiswahili naelewa, Kikuyu nazungumza, Kijaluo naelewa, Kikamba naelewa, Kiembu naelewa, na hata Kiluya kidogo kidogo mkinifunza nitashika. Hasa wewe huko huko wakati wa huko awali, swali kukuuliza ulikuwa unazungumza lugha ipi? Sina mzaha mimi, sina mzaha kabisa, kwa sababu hizi ambazo tunasomewa hapa hizi ni tafsiri. Yesu tunayemsoma katika Biblia ama katika Qur'ani alikuwa si Mswahili, alikuwa si Mkenya, ana lugha yake aliyokuwa anazungumza. Leo huko
Na leo ni Mkenya, Mungu amemleta Kenya mara ya pili.
sawa. Kwa hivyo unakumbuka yaliyokuwepo au ulisahau?
Kulingana na swali lako nitakujibu hivi. Yote ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Hata leo hii pia ni mapenzi ya Mungu. Na alisema mimi nalikuwepo tangia mwanzo. Sasa kuna maswali ambayo Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba unapoulizwa maswali mengine tunaweza kuwa tunataka kumkosea Mungu.
Kivipi?
Maana siku moja miaka iliyopita nilipoingia hekaluni nasoma maandiko, nikasema sasa imekamilika. Na makuhani wanainuka wanataka kunishika. Nilijiendea sangu.
Kwa hivyo hayo maneno ambayo unazungumza umeyasoma kwenye Biblia au bila Biblia ulikuwa unayajua?
Yesu ni Biblia. Karibu, naona unapepa mkono.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Nitajibu ile swali la kuchoma Biblia. Kwani ni malaika nu mjenga safina? Ndawapa example. Kwa mfano mwalimu kule shuleni, mwalimu huenda college, akimaliza anakuja shuleni kufunza wanafunzi. Anapofunza wanafunzi lazima akuwe na hiyo reference ndio wanafunzi waelewe mwalimu anafundisha nini. Lakini sasa mwalimu kwa sababu anajua mtoto akiuliza example atapeana nini. Baraka kwa wote.
Asante.
Nina swali kwako wewe unajiita Nuhu. Mimi nina swali. Mimi naamini mitume wengi sana waliotajwa katika Biblia na ndani ya Qur'ani. Kama Muislamu tunaamini Yesu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Musa alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu.
Kwa Waislamu anasema hivyo, muelewe.
Sisi mimi naongea kama Muislamu, mimi sio Mkristo.
Si wa yani anaongea kama Muislamu.
Mkristo yuko hapa pia atasema.
Asante.
Mimi Muislamu, maana mimi imani yangu natembea nayo. Nuhu katika Qur'ani hata iko sura inaitwa Nuhu ya 71 hapa. Inaitwa Nuhu. Tunaamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kuna Ibrahimu, kuna wengine wengi waliotajwa ndani ya Qur'ani ni manabii wa Mwenyezi Mungu, na walikuwa tunajua wengine waliongea Kiarabu na wengine waliongea Kiebrania, wengine Kiaramai kama tunavyohadithiwa. Mimi sikuwepo, lakini tumehadithiwa. Je, wewe Yesu, kwa kuwa wewe mwenyewe unasema umerudi, kwa nini usituambie ulizungumza lugha ipi? Au kama ulisahau tuambie nilisahau, mimi naongea Kiluya.
Asante. Asante. Kulingana na mapenzi ya Mungu.
Unaona eh? Sijui kama umenielewa vile nauliza. Wewe kwa mujibu wa kitabu unachokisoma au kuelewa kwako, Yesu wa Nazareti aliyekuwa anaongea na kina Mathayo na Yohana alikuwa anaongea lugha ipi?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Kwani ni malaika nu mjenga safina? Ndajibu lile swali. Yesu amerejea kwa mara ya pili.
Siulizi Yesu amerejea yule.
Naeleza ili uelewe. Yaani napeana story full information ili uelewe. Yesu amerudi mara ya pili. Alipokuweko mara ya kwanza arejea kule Israeli. Lakini leo hii yupo Kenya. Yeye anazungumza Kikenya.
Nauliza kule kabla ya kurudi mara ya pili, ile mara ya kwanza Kiyahudi.
Aliongea Kiyahudi. Amina.
Asante, naelewa mimi.
Niko na swali hapo. Amesema Yesu alikuwa anaongea Kiyahudi. Pale msalabani alilia Eloi Eloi lama sabakithani. Waliokuwa hapo chini walikuwa Wayahudi, lakini wakasema anamuita Elia. Kwa nini hawakuelewa hiyo maana ya Eloi Eloi? Hiyo ilikuwa lugha gani?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Kwani ni malaika nu mjenga safina? Hivyo ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyo wakati uno. Anaposema yeye ni Yesu hamuelewi. Kwa sababu nyinyi ni Wakenya, hamuelewi Kikenya anachokizungumza. Baraka kwa wote.
Hata kotini hawakuwa wananielewa. Hata kotini walishindwa kunielewa kabisa.
Kikenya ni lugha gani?
Unaona hata hawakuelewa.
Unajua kwanza ile Eloi Eloi